Haleluya, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupaye uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Toashi Musa, nipo Tanzania, Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake kunipa kibali kusimama mahali hapa kwa ajili ya neno lake takatifu. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako we mpendwa unaangalia video hii. Namshukuru Mungu kwa afya aliyokupa na neema na baraka zake, maana tunaishi kwa neema ya Mungu na kwa baraka za Mungu. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Asante kwa wewe uliyepata moyo na msukumo wa kuangalia video hii. Ninashukuru sana na Mungu akubariki sana. Niko mbele yenu leo kwa ajili ya kusudi la Mungu, kukamilishana katika maarifa. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maarifa peke yake inayokosekana ili mtu wa Mungu aingie matatizoni. Ni maarifa peke yake inayokosekana ili mwanadamu aingie kwenye shida, kwenye matatizo, ni maarifa. Haleluya. Bwana amenipa kibali siku ya leo tupate kuongelea jambo moja ambalo linasumbua ulimwengu wa siku ya leo. Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya ndugu katika Kristo. Katika kila kwa siku za leo, kwa kanisa la leo, kanisa limekosa imani, kanisa limekosa nguvu ambayo kama kanisa la kwanza lilivyokuwa na nguvu, kanisa la mitume lilivyokuwa na nguvu, mitume walivyokuwa na nguvu, ni tofauti na mitume wa leo, ni tofauti na watu wa Mungu wa siku hizi. Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo kimsingi tupo kinyume na neno la Mungu. Tupo kinyume na neno la Mungu. Hivyo Bwana inamlazimu kutumika na sisi kadiri tulivyo. Haleluya ndugu katika Kristo. Inambidi Mungu kutumika na sisi kadiri ya ufinyo wa fikra zetu na vile ambavyo tunahitaji wenyewe. Mungu aga anatumika na mtu kadiri alivyo. Utakavyojifungua kwa Mungu ndivyo atakavyokutumia. Utakapojinyenyekeza kwa Mungu ndivyo atakavyokutumia. Haleluya ndugu katika Kristo. Kanisa la leo limekosa misingi ya kweli. Halifati misingi ya kweli ya Biblia kwa sababu ndiyo maana watu wa sasa hivi, mitume wa sasa hivi hawana nguvu kama ilivyokuwa mitume wa zamani. Haleluya. Kuna mambo mengi sana, lakini leo tutaongelea kuhusu chakula. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na kila jambo ambalo unaliona kwenye maandiko, kila jambo ambalo unaliona kwenye Biblia limeongelewa katika Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kimeongelea kila kitu ambacho utakikuta Ufunuo, utakikuta wapi, kila kitu kimeongelewa. Hata ujio wa Yesu Kristo umeongelewa Mwanzo. Mipango yote na ratiba zote na kila aina ya utaratibu wa Mungu umeongelewa Mwanzo. Mwanzo ndio mzizi wa Biblia yote. Haleluya ndugu katika Kristo. Maana Mwanzo kwa uhalisia waga ni introduction, ni utambulisho wa kila ambacho utakipata ndani ya kicho kitu ambacho nakifungua. Iwe ni barua, iwe ni kitabu, iwe ni nini, Mwanzo utakuta kila kitu ambacho utakipata ndani unakipata Mwanzo. Haleluya ndugu katika Kristo. Ninaomba utege sikio lako kwa makini. Siko hapa kwa ajili ya kung'ang'aniza watu wafanye jambo fulani. Siko hapa kwa ajili ya kulazimisha mtu afanye jambo fulani. Niko hapa kufundisha kila ambacho Bwana ameruhusu nikifundishe mahali hapa. Maana si kwa fahamu wangu, si kwa faida yangu, si kwa ufahamu wangu nafanya haya mambo, bali ni kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Haleluya ndugu katika Kristo. Bali ni kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Nitafundisha kadri na Bwana alivyonijalia kujua. Maana kila mtu Bwana anamjalia kujua kitu ambacho anataka ajue na kitu ambacho anataka afundishe. Haleluya ndugu katika Kristo. Maana mwisho wa siku mwalimu wa kweli ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa sisi tunapata sehemu ya ualimu, sehemu ya kufundisha, sehemu ya kuinjilisha, sehemu ya kuchunga, sehemu ya kutumika.
Lakini yeye ndiyo yote katika yote. Haleluya ndugu katika Kristo. Nitaanza kuongelea swala la chakula hili ili tuweze kujua kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia, chakula ni nini. Haleluya ndugu katika Kristo. Mungu aliweka utaratibu gani? Alisema chakula ni kipi? Maana kile ambacho sio chakula hauwezi ukakiita chakula. Naomba nielewe mtu wa Mungu. Ninaomba niweke sawa jambo hili. Haleluya ndugu katika Kristo. Mambo ya mwilini, mambo ya rohoni hayawezi kutambulikana na watu wa mwilini. Mambo ya mwilini ni mambo ya mwilini. Mambo ya rohoni ni mambo ya rohoni. Na mambo ya rohoni mtu wa mwilini hawezi kuyafahamu. Kwa mujibu wa maandiko, mtu ambaye hajamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, akabatizwa kwa jina lake, ni mfu. Tunakuwa hai tu pale ambapo tunaamua kumgeukia Kristo na kutembea kadri na mapenzi ya Kristo, ndipo tunakuwa hai. Kwa nini kuna mtu mwingine anatembea kama wewe, lakini kwa mujibu wa maandiko huyo mtu ni mfu? Huyo mtu hayuko hai. Lakini ukimwambia wewe haupo hai hata kuelewa, kwa sababu ni mambo ya rohoni ambayo katika mambo ya mwili hayawezi kutambulika. Hata kwenye habari za chakula ni hivyo hivyo. Kuna kitu ambacho unakiona wewe ni chakula, lakini kiroho sio chakula. Haleluya ndugu katika Kristo. Ninaomba ufahamu wako kidogo. Fungua ufahamu wako upate kunielewa kwa makini. Nimesema kuna watu wengi wanatembea barabarani, lakini wengi wao ni wafu kwa mujibu wa maandiko. Maana unakuwa hai tu pale unapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na ukatembea kwenye njia zake. Lakini kama wewe unatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, hauko hai, hata kama unaonekana uko hai. Hata hivyo, kuna wanyama wengi katika hii dunia. Kuna vitu vingi katika hii dunia. Kuna samaki wengi katika hii dunia. Lakini sio kila mnyama au sio kila kitu unachokiona ni chakula. Katika ulimwengu wa roho kuna chakula na kila ambacho sio chakula, hata kama unakiona ni chakula. Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya. Nitasoma maandiko kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 kuanzia mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mme na mke. Hapa Nuhu alikuwa anapewa maelekezo ya kuingiza wanyama kwenye safina. Lakini wengi wenu mnajua kuwa safina waliingia wanyama wawili wawili. Haleluya ndugu katika Kristo. Lakini Mungu kwa sababu anajua kuna wanyama wengine si kwa ajili ya kula, si kwa ajili ya chakula, wale ambao ni kwa ajili ya chakula aliingiza saba saba. Sio ni mimi nasema, ni maandiko. Nisikilize kwa makini. Tutaanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe yu mwenye haki. Nimekuona wewe yu mwenye haki. Haleluya ndugu katika Kristo. Mbele zangu katika kizazi hiki, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mme na mke. Haleluya ndugu katika Kristo. Kwenye safina hawakuingia wanyama wawili wawili tu. Wale ambao waliingia wanyama wawili wawili ni wale ambao walikuwa si kwa ajili ya chakula, wale ambao sio safi ndio waliingia wawili. Lakini wale ambao Mungu alikusudia kuwa hawa ni wanyama safi ambao ni kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu waliingia saba saba. Haleluya ndugu katika Kristo. Waliingia saba saba. Ni kwa mujibu wa maandiko. Nimesema kila kitu kinapatikana mwanzo. Haleluya ndugu katika Kristo. Saba saba, mme na mke. Na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mke na mme, mme na mke.
Haleluya, ndugu katika Kristo. Kumbe Mungu alitambua kuna wanyama ambao sio safi na ambao ni wasafi toka mwanzo anaumba. Na hawa wanyama safi walipewa kipaumbele kwenye safina, waliingia saba saba, kinyume na wale ambao wasio safi waliingia wawili wawili, mke na mme. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Kwa nini wanyama walio safi waingie saba saba, mme na mke, na ambao sio safi waingie wawili wawili? Kwa sababu matumizi ya mwanadamu yako katika wanyama walio safi. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kama wewe una jambo lako, kama wewe kuna jambo ambalo unalifanya kwa mnyama ambayo sio safi, ni kwa wewe, ni mapenzi yako mwenyewe, lakini sio mapenzi ya Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Niko hapa kuongea ukweli kwenye Biblia. Niko hapa kuongea ukweli wa neno la Mungu. Tunaposoma neno la Mungu, tumuombe Mungu atuonyeshe mapenzi yake ndani ya neno husika ni nini. Kwa nini wanyama ni safi waingie sabasaba ambao wamekusudiwa kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu? Na kwa nini ambao sio safi waingie wawili wawili? Kwa sababu Mungu alijua hawa sabasaba watakuja watosheleze matumizi ya mwanadamu, na haitakuwa na ulazima kuchukua mnyama ambaye sio safi wakati ambao wako safi wameingizwa wengi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Sio mimi nasema, ni neno la Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Wale ambao tumepewa dhamana ya kuitwa walimu lazima tufundishe kweli, maana ualimu tulionao ni dhamana tu, sio sisi, bali ni Mungu mwenyewe aliye mwalimu wa kweli. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kwa hiyo tukifumbia macho mambo haya tutaulizwa, nilielekeza kuhusu hili jambo, wewe ulifundisha kuhusu nini? Haleluya. Nitasoma Mwanzo mstari wa 8, nitasoma Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika wanyama, katika mnyama aliye safi na katika ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Hapa ndipo sasa Mungu Nuhu anaanza kuonyesha matumizi ya wanyama walio safi. Haleluya. Kile tu ambacho kinaweza kutolewa sadaka kwa Mungu, hiki ni kisafi mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Mwanadamu amepungukiwa maarifa. Ndiyo maana imani imeshuka. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ndiyo maana kizazi kimeharibika, kwa sababu wameamua kutembea njia yao na kuyapotosha maandiko. Mwanzo hapa Nuhu, angalia, anaenda kukamata katika wanyama walio safi na ndege walio safi. Kuna ndege ambao ni safi na ndege ambao sio safi. Kuna wanyama ambao ni safi na ndege na wanyama ambao sio safi, kwa mujibu wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ni mapenzi ya Mungu mwenyewe kwamba kuna kisafi na kuna kichafu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa mwanzo hapa tumetambulishwa kuwa kuna vitu, kuna wanyama wasafi na ambao sio safi. Na hapa Nuhu mara ya kwanza anaanza kutumia wanyama, akatumia wanyama walio safi na ndege walio safi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Wewe unayemtumainia Mungu, unayesema unatembea kadri na mapenzi ya Mungu, unatambua huu ili neno la Mungu kuwa kuna vitu visafi na vichafu. Mapenzi ya Mungu hayapotoshwi hata siku moja, lakini wanadamu wanaamua kwenda kinyume na kukeuka mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya Mungu. Hayo ya kwako unayajua wenyewe, unayajua mwenyewe. Kama utaratibu wa Biblia unasema kuna wanyama walio safi na ambao sio safi, ni Biblia imesema. Mungu hawezi kusema huku jambo alafu huku akaja katengua.
Sasa hawa wanyama ambao sio safi akaja kwambia kutakasa. Ni kile tu ulichoambiwa hiki ni chakula ndicho unachoweza kukitakasa. Twende tukasome maandiko. Haleluya. Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya ndugu katika Kristo. Tutafungua kitabu cha Walawi. Kumbukumbu la Walawi. Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya. Haleluya. Tutafungua katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Haleluya ndugu katika Kristo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13 hadi 15. Neno la Mungu linasema, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketeza katika kila mahali upaonapo. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketeza katika mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Moja wapo ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketeza, ndipo utakapotenda yote ni kuamruyo. Haleluya ndugu katika Kristo. Tunatenda tu yale ambayo Bwana anatuamuru kutenda. 15 inasema, pamoja na haya waweza kuchinja nyama ya kula ndani ya malango yako yote kwa kufuata yote yatamaniwayo niliyokupa aliyokupa. Haleluya ndugu katika Kristo. Naomba kurudia katika mstari wa 15. Pamoja na haya waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote kwa kufuata yote yatamaniwayo na roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana. Yote yatamaniwayo na moyo wako kwa kufuata. Haleluya. Haleluya ndugu katika Kristo. Kwa mfano wa baraka ya Bwana ni kila ambacho kimebarikiwa kuwa wewe ukitumie ndicho uchukue chochote moyo wako utakachotamani, lakini sio nje na kila ambacho hakijabarikiwa wewe kukitumia. Haleluya ndugu katika Kristo. Kilichobarikiwa na Bwana Mungu wako aliyokupa aliye tohala na asiye tohala, na ruhusa kula katika nyama hiyo. Haleluya. Ni ruhusa kula katika nyama hiyo. Ni kwa wale tu waliosemwa kuwa hawa ni safi, hawa ni kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu. Haleluya ndugu katika Kristo. Imwageni juu chini, imwageni, haleluya, kwa nyama hiyo, kama ya paa au ya kurungu. Akatoa mfano katika wanyama ambao wanaweza kuliwa, ambao moyo wako ukitamani chochote katika hao, basi na uangukie kwa yeyote. Haleluya. Lakini akatoa mfano katika paa kama ya paa na kama ya kurungu. Lakini msile damu, imwageni juu ya nchi kama maji. Haleluya. Katika hawa wanyama safi uliopewa kula, damu unapaswa kuimwaga chini katika nchi. Hupaswi kula mnyama na damu. Haleluya. Haleluya. Usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako wala ya divai. Haleluya. Ni Mungu hapa alikuwa anaelekeza utaratibu wa kula. Hapa alisema ule chochote moyo wako utakachotamani, ule chochote moyo wako utakachotamani, lakini katika wale waliopewa baraka na Bwana. Sasa nauliza swali, katika mnyama aliye safi na ambaye ni mchafu, yupi ambaye ana baraka za Bwana? Na Bwana mwenyewe ndiye aliyesema kuna mnyama safi na kuna mnyama mchafu.
Na kwenye safina wale safi waliingia saba saba, mke na mme, mme na mke, na ambao sio safi waliingia wawili wawili. Wapi wana baraka ya Bwana? Haleluya, ndugu katika Kristo. Nimesema kama kuna mnyama wewe unamla ambaye si mapenzi ya Mungu umle, ni wewe mwenyewe. Lakini usihalalishe Biblia kuwa inataka mtu ale huyo mnyama. Hatukatai wewe kula, kula kama unataka, lakini si kwa mujibu wa maandiko. Usipotoshe maandiko kwa roho yako inachotaka. Ukweli wa mambo usemwe kuwa ukweli wa mambo basi, lakini si kwa ajili ya matamanio yako ukahalalisha kitu kukitumia. Watu wengi sasa hivi wanafanya mambo kwa ajili ya mapenzi yao wenyewe, lakini si kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya, haleluya. Nafungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 3 hadi wa 19. Haleluya, ndugu katika Kristo. Usile kitu chochote kichukizacho. Wanyama utakaokula ni hawa: ng'ombe na kondoo na mbuzi, kurungu, paa na kongoni, na mbuzi wa mwitu, na paa mweupe, na pofu, na mbuzi wa mlima, na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato akapasuka ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua akatafuna tena. Katika wanyama wote ndiye wanyama mtakaye mla. Hiki ndicho chakula. Haleluya, ndugu katika Kristo. Wametajwa wanyama hapa baadhi: ng'ombe, mbuzi, paa, kurungu, pofu. Ni wale tu ambaye wamepasuliwa kwato mara mbili na wana uwezo wa kucheua wakala tena. Haleluya, ndugu katika Kristo. Hawa ndio mtakao wala. Hiki ndicho chakula kwa mujibu wa Biblia. Haleluya, ndugu katika Kristo. Wale wengine ambao wanawajua wewe, yule ambaye hacheui na ambaye hajapasuliwa kwato mara mbili, sio chakula kwa mujibu wa maandiko. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Kama wewe una andiko ambalo linasema mnyama aliye hajapasuliwa kwato na ambaye hacheui ni chakula, ulitoe hapa mahali. Nifuate useme ni hapa. Kisha hii Biblia itakuwa haina maana kwetu, kwa sababu Biblia imebeba kusudi la Mungu. Biblia imebeba mapenzi ya Mungu. Hapa mwanzo umeanza kuambiwa kuna wanyama safi na Nuhu akaja akawatumia. Huku umekuja ukaelezewa sasa mnyama safi ni msafi wa aina gani. Ukatajiwa kwa majina na dalili zake na muonekano wao, kuwa apasuliwe kwato na acheue. Lakini usile katika wale wenye kucheua na hao wasiopasuliwa kwato, ngamia, sungula na kwang'a, kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa kwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu. Usile nyama zao wala mzoga wala mizoga yao usiiguse. Haleluya, ndugu katika Kristo. Wanyama hawa wamekatazwa, usile nyama yao wala mizoga yao usiguse. Kuna andiko linasema usikiite kitu najisi ambacho kipo kwenye uhalisia wake. Haleluya, ndugu katika Kristo. Usikiite kitu najisi ambacho kipo kwenye uhalisia wake. Na hili andiko watu ndio andiko wanalojihalalishia kula vitu ambavyo si safi kwa mujibu wa maandiko, ambavyo vimekatazwa, wakaacha vitu ambavyo viliingizwa sawa sawa kwa ajili kwa kukizi matumizi ya mwanadamu. Kitu ambacho kipo kwenye uhalisia wake ni kitu ambacho hakijafa, ni kitu ambacho kipo hai. Mungu amesema hapa nguruwe usimguse, hajasema.
Amesema usiguse mizoga yao wala usile nyama yao. Maana nguruwe akiwa yuko hai tayari huyu sio najisi, ni kiumbe ambacho kiko hai. Kwa hiyo usikiite najisi, maana kipo hai. Lakini kisha kufa kinakuwa najisi na hata huruhusiwi kugusa mzoga wake. Haleluya, ndugu katika Kristo. Neno la Bwana liko wazi. Neno la Mungu liko wazi. Ni wewe tu unayetaka kupindisha na kujihalalishia unachotaka kula. Ni mapenzi ya moyo wako mwenyewe. Hayo ni mapenzi ya roho ya mwanadamu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Naomba unisikilize kwa makini, sio mimi. Kuna muda Mungu anaweza akaruhusu jambo litumike, lakini sio mapenzi yake, ni kwa sababu ya ugumu wa moyo wako. Haleluya, ndugu katika Kristo. Unaweza ukaachwa ule hicho kitu kikutie unajisi au kisikutie, lakini sababu ya ugumu wa moyo wako, lakini sio mapenzi ya Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kama kuna maandiko, kuna walimu watakuja wasimame kufundisha kivitu vyote vimetakaswa, basi haya maandiko yanatakiwa kutolewa kwenye Biblia, maana hayana kazi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Yanatakiwa kutolewa maana hayana kazi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya, ndugu katika Kristo. Na 9 nasema mtakula hawa katika wote walio majini. Kila kilicho na mapezi na magamba mtakula. Kila kilicho na mapezi na magamba mtakula. Lakini kila ambacho hakina magamba lakini kina mapezi hautakula. Kila ambacho kina mapezi lakini kina magamba hautakula. Haleluya. Maana hivi vitu vitakutia najisi. Maana ni vichafu. Hivi ni vitu vichafu, ndugu katika Kristo. Hivi ndivyo vilivyoingizwa viwili viwili ndani ya safina. Lakini Mungu kwa nini aliingiza saba saba? Kwa nini kusudi la Mungu lilikuwa saba saba? Kwa nini isingekuwa viwili viwili vyote? Kwa sababu alikuwa anajua hawa wakiingia saba saba watakizi matumizi ya mwanadamu ambaye kweli ameamua kumtumainia Kristo. Ndiyo maana waliingia wengi kuliko wale ambao sio safi. Ni kwa sababu alibalance matumizi ya mwanadamu. Hawa wakaingia wawili wawili tu kwa sababu lazima wawepo, kwa sababu ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Haleluya. Katika wenye mapezi na magamba mtakula, na kila kilichokuwa na mapezi na magamba msile. Kisichokuwa na mapezi na magamba msile, ni najisi kwenu. Mnaruhusa kula katika yuni wote walio safi. Yuni wote walio safi ni wanyama wote walio safi. Amekurudisha kwenye kitabu cha Mwanzo 7:7-2 kuwa kuna wanyama walio safi na wasio safi. Haya sio maelekezo ya watu ambao walikuwa wanaandikiwa wa Waisraeli. Ni mapenzi ya Mungu, maana yameandikwa Mwanzo. Mwanzo hakuandikiwa Mwisraeli wala Myunani wala nani. Ni wote wanaoamini Kristo. Ni wote wanaoamini Mungu. Ni wote wenye imani ya Kristo Yesu. Wanyama walio safi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema, na mna ruhusa ya kula katika yuni wote walio safi. Yaani katika yuni wote walio safi, wanyama wote wa porini ndio wanyama ambao wanaitwa yuni, mnyama ambaye hafugiki. Mna ruhusa kula yeyote ambaye ni safi. Kwa hiyo wewe tamaa yako iwe kwa mnyama ambaye ni safi, yeyote yule ukitamani kula, lakini damu yake uimwage chini. Lakini hawa msile tai na furukobe na kipunga na kengewa na kozi na mwenye Na wenye kwa aina hii zote. Haleluya, ndugu katika Kristo. Na mwewe kwa aina hii zote, na kila kurungu kwa aina zote, na kila kunguru kwa aina zote, kumlazi, na mbuni, na kirukanjia, na tudumizi, na kipanga, na aina zote, na bundi, na mundi, na mubi, na bundi mkubwa, na mwali, na deli, na popo, na dudu, na wadudu wote watambaao wenye mabawa si najis. Ni najis, na wadudu wote watambaao wenye mabawa ni najis kwenu, msile, maana ruhusa kula katika yuni wote walio safi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Yule anayesema sasa hivi wako kwenye neema, wana ruhusa ya kutakasa kila kitu ili kusudi wale. Na kwa nini wanajihalalishia kutakasa nguruwe tu? Kwa nini msitakase nyama ya mtu mle? Kama kweli tunaweza kutakasa kila kitu. Utakase nyoka ule, utakase mtu mwenzako ule. Sina mapenzi ya Mungu, umekwambia yuko kwenye neema, utakase. Huu ni upotovu, ni tamaa ya mwanadamu hii. Si mapenzi ya Mungu kula vitu ambavyo sio visafi. Leo hii kwa kigezo cha kutakasa mtu anajihalalishia kutakasa kitu ambacho sio safi. Eti unaweza ukatakasa simba ukala, utakase paka ule, utakase mbwa ule, utakase mwanadamu ule, utakase popo ule, utakase nyoka ule. Haleluya, haleluya, ndugu katika Kristo. Haya sio mapenzi ya Mungu. Haya sio mapenzi ya Mungu. Ni tamaa ya mwanadamu. Ni tamaa ya mwanadamu. Haleluya. Nakupa homework leo. Nakupa homework. Nenda uone mtu ambaye anatumika na Mungu kwa viwango vikubwa, kama hajashepiwa kwenye chakula, kama hakuna chakula ambacho amekatazwa kula, kama hakuna vyakula ambavyo haruhusiwi kula. Ambaye mtu ambaye anasema anasikiaga sauti ya Mungu hawezi kula hivi vitu abadan, abadan. Hawezi kula kwa sababu ni mapenzi ya Mungu asile mnyama ambaye ni mchafu. Lakini ni ruhusa kula mnyama yeyote ambaye ni msafi. Huyu sasa unaweza ukamtakasa. Haleluya. Maana Mungu amesema hata mkila vitu vya kufisha hamtakufa, ili mradi una roho wa Mungu ndani yako na ukashukuru ukakitakasa kwa moyo mmoja kwa jina la Yesu Kristo, unaweza kula ili mradi tu awe safi. Hata kama ukila mbuzi ambaye ana sumu, ukila kondoo ambaye ana sumu, kama una Mungu ndani yako hata kuzuru, kwa sababu neno la Mungu linasema hata mkila vitu vya kufisha hamtakufa. Lakini usifanye kwa makusudi, unajua unakula kitu ambacho kina sumu. Hapo utakuwa umeenda kinyume na neno la Mungu, maana utakuwa umekula kwa makusudi. La hii ambayo inasema mtakula lakini hamtakufa, vitu vya kufisha lakini hamtakufa, inamaanisha ni kitu ambacho kina hiyo dhana ya kufisha wewe haujui, kina hiyo sumu wewe haujui, ili mradi utakitakasa kwa roho na kweli na ni kisafi kwa ajili ya wewe kula, hautakufa. Haleluya, ndugu katika Kristo, hautakufa, hautakufa, hautakufa. Haleluya, ndugu katika Kristo, hautakufa. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya, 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 ndugu katika Kristo. Haleluya. Tunapaswa kuliishi neno la Mungu, sio kujihalalishia vitu ambavyo kuna watu walianza kufanya vitu kwa tamaa zao na kisha sisi tufate hizo tamaa. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana kwa kanisa la Mungu. Tutakuwa tunajiuliza, hivi kweli andiko linalosema Mungu ni yule yule jana, leo, hata kesho, hata milele, Ni huyo huyo kweli? Kwa nini sasa mitume wa sasa hivi hawana mamlaka kama mitume wa zamani? Watumishi wa sasa hivi hawana nguvu kama watumishi wa zamani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi tumeyafata kwa tamaa zetu binafsi, lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Si kwa mapenzi ya Mungu, ni kwa ajili ya tamaa zetu binafsi. Ndiyo maana viwango vimepunguka. Sisemi kinachopunguza viwango vya imani kuwafikia viwango ambavyo walikuwa nao mitume ni chakula tu. Kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana. Bwana akinipa kibali nitakuja nielezee jambo moja hadi jingine. Haleluya, ndugu katika Kristo. Jambo moja hadi jingine linaloshusha viwango vya watumishi wa siku hizi na watumishi wa zamani. Lakini mojawapo ni chakula. Hatuzingatii maelekezo ya Mungu, alafu tunamtaka Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Hatuzingatii. Na hapa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi kilikuja kikafafanuliwa sasa ni chakula gani kinapaswa kuliwa. Mambo ya Walawi 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 31. Hapa ndipo chakula kimepambanuliwa kwa ukubwa zaidi. Lakini mtu anaposoma hapa Mambo ya Walawi anajua kuwa Walawi ndio walioambiwa kula. Na mwanzo aliambiwa nani? Haleluya, ndugu katika Kristo. Mungu alitoa muktadha na akaja akaelezea sasa namna gani unaweza ukatumia hiyo kitu safi na kisicho safi ambacho kimeongelewa Mwanzo 7, Mwanzo 8 ni kipi? Hao wanyama ambao ni safi na ambao sio safi ni wapi? Wakaja wakatolewa maelekezo hapa Mambo ya Walawi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, neneni na wana wa Israeli mkawaambie, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika wanyama wote walio juu ya nchi. Hapa sasa inaanza kutambulishwa wanyama safi na ambao sio safi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kama kuna mtu anakwambia takasa tu, tuko kwenye neema, anapaswa awe kielelezo yeye kukitumia hicho kitu. Kama kuna nabii yoyote anataka utakase kila kitu ule, kuna mtume yoyote anataka utakase kila kitu ule, anapaswa awe kielelezo. Katika kila jambo ambalo walifundisha mitume na manabii, walikuwa kielelezo kulitekeleza. Hawakuongea kwa unafiki kwamba tumieni lakini mimi Bwana hataki. Hapana. Hapana, ndugu katika Kristo. Maana nina uhakika wale wote ambao wanatumika na Mungu hawawezi kula hivi vyakula. Kwa nini? Ni kwa sababu havitakiwi, si kwa sababu amefungwa, si kwa sababu yeye amekatazwa, ni kwa sababu havitakiwi kwenye imani ya kweli. Ni kwa sababu havitakiwi. Ni kwa mujibu wa maandiko, haihitaji mafunuo, haihitaji sauti ya Bwana, maana Biblia ni sauti ya Mungu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya, ndugu katika Kristo. Biblia ni neno la Mungu, ni sauti ya Mungu. Unahitaji kusikia sauti gani kama sauti yake unaikataa? Uking'ang'aniza kusikia sauti, utasikia sauti ya shetani. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya, Bwana wa Mungu. Haleluya. Kama kuna jambo ambalo kuna mtu atakuja kunishawishi ambalo ni kinyume na maandiko, kwanza nitahakikisha ana Mungu kweli. Nitaichunguza hiyo roho, maana nina mamlaka na maelekezo ya kuchunguza hiyo roho. Pili, nitataka awe kielelezo cha yeye kula. Kama ni kwa kutakasa tu unakula, basi nitataka atakase na atumie. Na kwa nini hili andiko la kutakasa linatumika sana? Maana lengo kubwa, shabaha ni nguruwe. Kwa nini hawatakasi simba wakala? Kwa nini hawatakasi paka na wanazifuga wakala? Kwa Kwa nini hawatakasi nyoka wanazozipiga kila siku wakala? Kwa nini watakase nguruwe tu? Haleluya, haleluya. Kwa nini anayetakiwa kutakaswa ni nguruwe tu kwa jamii hii? Hamushtuki kuwa ni nguvu ya kishetani inatenda kazi ndani ya wana wa Mungu? Wapaka mnawafuga ndani, mnawatakasa kweli mkala? Mbwa mnawafuga, mnatakasa, mnakula mbwa. Nyoka wanatembea tembea kila siku, mnakula, mnatakasa, mnatakasa nzi, mnakula, mnakula. Haleluya. Mnatakasa kila mnyama, mnayo mamlaka ya kutakasa, takaseni. Kwa mujibu wa maandiko, kila kitu ambacho kiko hai sio najisi, usikiite najisi, maana kipo kwenye uhalisia wake. Lakini kitu usichokijua, mwanadamu mwenyewe akifa ni najisi, maana hayuko kwenye orodha ya chakula. Hata umchinje, hata awe afe mwenyewe ni najisi. The same na nguruwe, ni sawa sawa na mbwa, sawa sawa na paka, sawa sawa na chui, sawa sawa na nyoka, sawa sawa na wanyama wote ambao si kwa mapenzi ya Mungu waliwe. Amaanisha na maanisha ni wanyama wachafu. Lakini kwa mnyama yoyote ambaye ni msafi, una mamlaka ya kumtakasa na ukala yeyote yule, hata kama awe na mazingira gani, lakini sio nyamafu tu ambaye amekufa peke yake. Hapana. Kwa nini unakatazwa huyu aliyekufa peke yake? Kwa sababu hujui amekufa aje. Ni namna ya Mungu kumlinda mtu wake, ni namna ya Mungu kumlinda mwana wake. Lakini tuna mamlaka ya kutakasa vile ambavyo ni visafi, na neno la Mungu linasema hapo kwenye vile visafi, kila unayeona ni haja ya moyo wako kula, lakini ni kwa wale tu ambao ni safi. Hapo haja ya moyo wako, mnyama yoyote ule. Lakini wale ambao sio safi, hawa sio chakula. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Mwenye sikio na asikie, mwenye macho na aone. Lakini nasema na ninarudia tena, kwenye habari ya kutakasa vyakula ambavyo ni najisi, ambavyo vimekataliwa, vyakula ambavyo ni vichafu, ni matamanio ya mwanadamu, sio mapenzi ya Mungu. Ni matamanio ya mwanadamu, sio mapenzi ya Mungu. Kama inatakiwa kutakasa vitu ambavyo ni vichafu na vyenyewe viliwe tu, wakati Mungu aliumba na kisafi na kichafu. Kama ni matamanio, kama ni mapenzi ya Mungu, kama kweli watu wanatakasa na kula, simama dunia nishuke. Hapana, hii dunia haitakuwa salama. Unachinja mtu unatakasa na unakula. Uchinje paka utakase na ule. Hapana, hii dunia sio ya kukaa tena, imeharibika. Hapana. Lakini mimi najua ni matamanio ya mwanadamu, kwa sababu wanachohalalisha kutakasa ni vitu kadhaa tu. Ni nguruwe, ni samaki baadhi baadhi wanaowapenda. Wameshindwa kuiacha tamaduni ya kimataifa. Wameshindwa kuiacha. Na hii ndiyo inayosababisha kuwa na jeuli kwamba kitakaseni, kipokeeni, kitakachopokelewa kwa neno la Mungu, kitakachotakaswa kwa neno la Mungu ni halali kula. Anamaanisha vile visafi, vile ambavyo viliingizwa saba saba kukizi matumizi ya mwanadamu, lakini sio vilivyoingizwa viwili viwili. Haleluya, ndugu katika Kristo. Mwenye sikio na asikie, mwenye macho na aone. Hili ndiyo neno la Mungu. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.